Majirani zetu wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, tarehe 8 Mei, Shirika la Afya Duniani liliripoti uwepo wa ugonjwa wa Ebola, na uthibitisho umetolewa kupitia vipimo vya maabara ya kuwa wagonjwa 21 ambapo 17 tayari walishapoteza maisha. Ugonjwa huu ni miongoni mwa magonjwa hatari kama ambavyo mnafahamu, na unaweza kusambaa kwa kasi na kuleta madhara makubwa. Kwa hiyo sisi tunaiona kama emergency. Ni public health emergency ambayo ina international concern. Sasa ugonjwa wa Ebola kama ambavyo tunafahamu unasababishwa na virusi vya Ebola ambavyo vinaambukizwa kwa njia zifuatazo. Moja, kugusa damu au majimaji kutoka kwa mtu mwenye ugonjwa. Lakini mbili, kugusa maiti au mtu aliyekufa kwa ugonjwa wa Ebola. Lakini tatu, kugusa wanyama au mizoga au hata wanyama wazima ambao wameambukizwa kama vile sokwe wa mituni na kadhalika, kufuatana na vyombo ambavyo vinatuambia. Lakini ni dalili gani ambazo wananchi wanatakiwa wazifahamu za ugonjwa wa Ebola? Kuwa kunakuwa na homa kali ya ghafla, kulegea kwa mwili, lakini maumivu ya misuli, kuumwa kichwa na hata kuwa na vidonda kooni. Lakini kuna baadhi ya wagonjwa ambao hutokwa na damu nyingi ndani na nje ya mwili. Na dalili hizi zinaweza kuwa ziko huko kwa watu kwenye jamii. Lakini namna ya kujikinga ni kuepuka kuingiwa au kugusa maji, mate, jasho, kinyesi, damu na majimaji mengine yanayotokana au yanayotoka katika mwili wa mwenye dalili za ugonjwa huu. Lakini pili, kuepuka kushughulikia maiti ya waathirika. Na tatu, kutoa taarifa mapema tunapogundua kuwa mtu mwenye dalili za ugonjwa huu popote pale alipo. Taarifa zifike haraka ili tuweze kuzuia. Na ya jumla ni kuzingatia usafi wa mwili. Kuwa ukishagusana na mtu basi angalau uoshe mikono yako vizuri na uwe una uhakika kuwa na wewe uko safi na unaendelea kubaki salama. Lakini ya nyingine ni kuwahi katika vituo vyetu vya kutolea huduma. Hali iliyoko sasa hivi kwenye mkoa wetu, hadi sasa hakuna mgonjwa yoyote aliyeripotiwa kuwa na dalili za ugonjwa huu katika mkoa wa Songwe. Lakini hata hivyo mkoa wa Songwe uko mpakani kama ambavyo tunafahamu, na mpaka wa Tunduma unatumiwa na watu wengi wanaotoka katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Lakini mkoa umeweka mikakati wa kuhakikisha ugonjwa huu hauingii ndani ya mkoa wetu na hivyo ndani ya nchi yetu kupitia mpaka wetu wa Tunduma. Hii ni kwa kutumia mpango kazi uliopo nchini wa kuzuia kuenea kwa maambukizi haya, na mpango huu kama ambavyo tunafahamu pale kwenye mpaka wetu kituoni pale tunakuwa na vifaa ambavyo vinaweza kuwakinga watu, lakini na eneo ambalo akionekana mtu ana dalili anaweza kuhifadhiwa kwa muda wakati tunasubiri usafiri wa kumpeleka mahali ambapo pametengwa sasa kwa ajili ya kuhudumia wagonjwa haya. Maandalizi haya tunaendelea kuyafanya sisi, lakini kwa kushirikiana pia na wenzetu wa Wizara ya Afya au ngazi ya Taifa. Na wananchi wanahimizwa kwa kupitia nyinyi wanahabari kuchukua tahadhari za kujikinga na ugonjwa huu wa Ebola. Lakini vile vile hata hivyo wananchi hawapaswi kuwa na hofu, kwani mpaka sasa hakuna mtu aliyethibitika kuugua ugonjwa huu wala ambaye tayari ana dalili za ambazo nimezitaja hapo juu. Kwa hiyo mkoa pia utaimarisha ufuatiliaji kwa maana ya surveillance na kutekeleza mikakati ya kudhibiti ugonjwa huu usitokee hapa kwetu.
Wanahabari, nidhani tushirikiane katika kutoa hii habari na kuwapa watu taarifa kuwa kama ugonjwa huko kwa majirani zetu hapa DRC, sisi wajibu wetu mkubwa ni kujikinga, kuhakikisha huu ugonjwa hauingii ndani ya mkoa wetu na hivyo ndani ya nchi yetu. Na hata hii wajue hizo dalili, na watu tunajua watu wanapita kwa mpaka wetu huko wazi, lakini tunajua pia familia hizi ziko familia nusu wako huku, nusu wengine wako upande wa pili. Kwa hiyo uelewa wa jamii yetu kuhusu dalili, lakini waelewe pia kuna ugonjwa huu, ili na wao wasije wakachukua wakafikiri ni mgonjwa wa kawaida wakampeleka kwa mganga wa kienyeji wakaendelea kumlealea pale nyumbani. Kwa hiyo kazi kubwa iko kwa sisi wanahabari kuhabarisha jamii yetu popote pale walipo, kutumia redio zetu, kutumia serikali zetu zilizoko kule kwenye vijiji, lakini hata na wale wako, tunao waganga wa kienyeji wengi tu ambao wanapenda kuchukua wagonjwa wakaendelea kuwa nao kule majumbani bila kujali. Kwa hiyo kikubwa hapa kitakachotusaidia ni elimu ya kuwa ugonjwa huu kwa wenzetu jirani huku upo, lakini vile vile dalili zake na namna ya kujikinga.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.